Asante sana kwa mwanafamilia wa Bongo Boxing TV kwa kuendelea kuwa nasi, kwa wale wanangu wote ambao tunatumia kingamuzi cha Azam TV kwenye other channel pale unaweza kutupata Bongo Boxing TV, na kule kwa wanangu wa smartphone nini YouTube tunaweza kupata kabisa kupitia Bongo Boxing TV. Leo niko Mbezi huku Magufuli huku ndani ndani kidogo, nimekuja kupiga story kaza wa kaza kuhusiana na mchezo wa boxing. Kama unavyojua sisi siku zote we are talking about boxing, muda wote ni boxing tu. Kwa hiyo niko na kocha Amoma kutoka Aba Team, tutaweza kuyafahamu mengi ambayo ulikuwa uyafahamu, basi kupitia Bongo Boxing TV sisi tutakusogezea hapo. Na zako ni mimi Victor Dennis, lakini siko peke yangu, niko na Asha Kabuga the Sport Lady akihakikisha kila kitu kiko sawa. Kocha Amoma, heshima yako.
Safi, habari bwana.
Safi kabisa. Za masiku.
Umeendelea? Namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda
Mambo yanaenda hivyo hivyo.
kwa muda mrefu sana kimya.
Yeah. Kimya lakini tupo tunajipanga panga, mambo nadhani soon yatakuwa mazuri.
Tutaendelea kuona mambo kutokea Aba Team.
Yeah, tutaendelea kuona mambo, tutaendelea kuona vipaji na mambo mengi mtayaona yanayozaliwa hapa Aba Team.
Watu wamekuwa wanajiuliza kuna ugumu gani kati ya kuwa coach same time kuwa promoter?
Ugumu upo kwa sababu unapokuwa unaandaa fight kama promoter, ukisimama kwenye nafasi ya promoter na ikawa kuna wachezaji wako wanacheza international bout, yani zile kubwa, inabidi ujigawe. Yani ujigawe katika kuwafundisha, lakini pia ujigawe katika kupromote, ina maana kufuatilia mambo ya promotion, maybe vibali, compliance, I mean, na baadhi ya mambo mengine mengi, uandaaji, kamati, nataka utengeneze kamati, utengeneze watu mbalimbali kwa ajili ya kusimamia show yako hadi jambo lije litokee na kwa ni kazi ipo. Lakini pia kumbuka mabondia nao wana hila moja kwamba akishazoea kufundishwa na wewe, akiwa anaenda kwenye mechi kubwa kama hiyo, anakuwa anakutaka wewe uendelee kumfundisha. Hata kama utamleta nani mwalimu mwingine au trainer mwingine, ili mradi aje kufanya kazi pale, atafanya naye kazi, lakini still bado anakutaka wewe pia uwepo. Kwa hiyo ugumu unakuwepo. Yeah.
Okay, tunafahamu kwa experience yako. Boxing ya Tanzania ukiangalia mpaka sasa tumepiga hatua ama tuko pale ambapo tulipo?
Boxing ya Tanzania ukiangalia kwa sasa ina hatua, lakini japokuwa sio chache, yani kama hatua zipo ni za kawaida sana, kwa sababu kama umeona sasa hivi boxing ya Tanzania inafuatiliwa na watu wengi, lakini pia kuna media mbalimbali ambazo zinadili na boxing ya Tanzania. Mabondia wamekuwa wengi wanaofanya vizuri, wataalamu wengi, mambo mazuri yanaonekana. Lakini pia naweza nikasema sisi tunawasimamia mabondia wakubwa Tanzania ambao wanafanya vizuri, nadhani unawafahamu. Kwa hiyo hatuwezi kujiita wenye bahati, tunaita kwamba tunao utaalamu wa kutosha kusimamia ngumi za Tanzania na kuzifikisha safari ambayo inatakiwa zifike.
Umetembea kwenye mataifa mengi, umeona experience boxing ya Tanzania na boxing ya nje ya mipaka Tanzania, nazungumzia East Africa na Africa kiujumla, utofauti uko wapi?
Utofauti upo japokuwa sio mkubwa sana, lakini upo. Naweza nikasema kwamba boxing ya nje watu wanafanya ni kazi. Yaani unamkuta mchezaji kule hana kazi nyingine yoyote zaidi ya hiyo boxing. Lakini sisi Tanzania hapa inakuwa ni machaguo yetu ya pili kwamba mtu kafanya baadhi ya mambo yake alafu ndo anakuwa anaenda anaifanya na boxing. Lakini hii yote inatokana na watu kwamba wanashindwa kuifanya boxing kiukamilifu Tanzania kwa sababu wadhamini wachache. Utofauti tukiangalia sisi wale watu wetu wa nje wanadhaminiwa kuanzia katika gym, mavazi, vifaa, ujenzi wa gym za kisasa wanadhaminiwa zote. Kwa hiyo wanafanya vizuri kwa sababu wanakuwa wana muda sasa wa kufanya participation katika mazoezi yale ambayo wanayafanya kwa muda mrefu na kuconcentrate, kwa sababu mchezo wa kupigana cha kwanza kabisa unataka akili kichwani, yani umetimia, afya yako ya akili pia iwe sawa. Lakini pia kingine kitakuja katika wewe kujitoa kufanya mazoezi ili uweze kuwa mchezaji mzuri, kwa sababu boxing sio mchezo wa kutumia nguvu wala wa kuinua vyuma wala wa kufanya nini. Boxing haiko huko kote. Boxing ni mchezo wa draft, kama unavyoona draft, unavyotumia akili, utupekete huku, mwenzako atokee huku, mwingine aende huku. Kama majuzi kati tumeangalia, kulikuwa kuna mapambano makubwa sana ya kimataifa nchini Marekani. Kulikuwa kuna mdada mmoja anaitwa Claressa Shields, alikuwa anacheza na dada mmoja anaitwa Perkins. Yule Perkins alikuja na majigambo, akaongea maneno mengi, lakini ikafika kipindi cha kupigana.
Kama uliona yule Perkins alipigwa kwa akili, hakupigwa kwamba yule dada ana nguvu nyingi au vipi. Kipindi anatoa ngumi ndio ngumi imemnasia akadondoka chini, mechi ikawa ngumu. Kwa hiyo ni mchezo fulani wa akili, lakini pia ukisasa ukikaa ukiangalia wenzetu wa nje unaona kabisa wale makocha wao wanatumia sana akili na maarifa. Ina maana nashindwa kuelewa sio wamesoma sana kuliko sisi au sio, lakini bado kwa sababu sisi hapa Tanzania wengi tunafanya ngumi, lakini tunafanya makocha wengi sio professional. Yaani wengi wale mimi nilicheza ngumi au mimi napigishaga padi kama cherehani au nafanya nini, unaona. Lakini ukienda kiuhalisia, kimaandishi, kivyetu, unakuta mtu hajui amsaidie vipi boxer kwa wakati gani, nini anahitaji na sasa hivi aende. Na ndio maana uwezo ukakuta unaangalia clip ya Ulaya ya boxer professional ambaye anacheza ngumi, ukamkuta anainulishwa uzito wa kilo 100 ili kiazi kiwe kiazi apigane. Hapana. Ukiangalia unamkuta boxer wa kawaida kule, unamkuta muda mrefu sana anatumia katika kutafuta yani akili, skills ya boxing, ile mikono inavyochezeshwa ile. Kwa hiyo unaona kabisa sisi na wao tuko tofauti, kwa sababu bado sisi hapa Tanzania tunaamini boxer akishakuwa pawa mabula basi ndo anashinda mechi.
Akiwa?
Pawa mabula.
Unafikiri tuna muda gani kufika huko ambapo wenzetu wamefika? Nini tufanye kuweza kufika huko ambapo leo hii wenzetu mataifa mengine wameweza kufika?
Ni rahisi sana. Urahisi wake unakuja vipi? Kwanza, cha kwanza tunahitaji support ya kutoka serikalini. Serikali imeturahisishia kazi. Bado kuna mambo mengi lakini bado haijaturahisishia. Kwa sababu gani? Kwamba ukiuangalia mchezo wa boxing ni sawa na mchezo wa mpira. Katika mataifa makubwa huko boxing ni mchezo wa kwanza. Ma Thailand huko si wapi. Unajua Thailand huwezi ukaenda kuambia mimi nawawekea mpira hapa ukawatolea mchezo wa kupigana, hawezi wakakuelewa. Kwa hiyo boxing ni mchezo mzuri, ni mkubwa, watu wanafanya mambo makubwa kupitia boxing, lakini dunia inawatambua, watu wanajulikana. Sasa hivi Marekani ukishuka, ukimuulizia Donald Trump jina lake sio kubwa kama Floyd Mayweather. Pale ukishuka ukishajitangaza tu kwamba mimi boxer, yani Floyd Mayweather ana jina kubwa kuliko hata rais wa Marekani. Kwa pale Marekani ukishuka ukiulizia. Sasa sisi hapa Tanzania tuna uwezo wa kufika kule kote, lakini bado tunahitaji support ya serikali, lakini pia kupunguza gharama ambazo hazieleweki. Yani waondoe vikwazo. Ujue boxing imekuwa na vikwazo vingi. Asijui fanya hivi fanya hivi. Unaweza kukuta boxer mmoja tu anatakiwa akapigane, lakini ukakuta anatakiwa yani apeleke barua karibia sehemu 100 huku sijui afanye nini huku sijui yani. Kwa hiyo kwanza serikali ifanye reduction ya hivyo vitu, viwepo vibali vya kawaida, tufanye ngumi kama tulivyokuwa tunafanya miaka ya 80 kuja 90 mpaka 2000, taratibu ziwe zile zile, mambo mengi yapungue ili watu wafanye kazi kwa ufasihi na fasaha, kwa sababu ngumi inavyokuwa ngumu na ikiwa vizingiti vingi, yani kuna watoto wengine huku mtu anajaribu anaisha mapambano mawili anaacha, anaamua mbona kumbe naweza hata nikaenda nikapiga debe nikapata hela zangu za kula, maisha yakaendelea, kwa sababu ngumi ni ngumu. Kwa hiyo serikali kupitia wizara yake wahusika, maparastato mengi Tanzania. Tanzania tuna maparastato mengi kuliko Namibia, lakini Namibia mpaka gym inadhaminiwa, unakuta inadhaminiwa na mabenki, inadhaminiwa labda na makampuni ya simu, inadhaminiwa labda na makampuni binafsi. Tuna makampuni sisi hapa anachimba madini, unakuta maparastato haya yana mafungu ya michezo, lakini yale mafungu hayatoki kwenda katika michezo ya wahusika, kwa watu walioitengenezea nchi jina. Inatakiwa mtu anapoleta proposal anaomba kwamba jamani, mimi naomba nidhaminiwe, kuna jambo tunataka tulifanya, watu watoe kipaumbele. Lakini maparastato yako lazi kwamba wakaorganize wakajifikisha kama 100 200 wakakimbia kutoka Mwenge mpaka wapi, alafu ile bajeti ikaandikiwa kampuni ilitumiwa milioni 500 kwa ajili ya afya. Ile inakuwa ni ngumu. Ile inatakiwa ziende kwa watu wenyewe wenye michezo yao, watu wapigane, waone kwenye TV wapi, ili tuinue nchi tuifikishe sehemu ambayo inatakiwa. Kiufupi kwamba naweza nikasema ngumi ni mchezo ambao unaweza ukaitangaza Tanzania kuliko mchezo wowote Tanzania.
Football ipo.
Football ipo, lakini nadhani unaonaga tunapoishia. Tunaonaga. Yani mtakukuluka kukuluka, lakini nafika sehemu mnarudi mnatulia, mnakunja miguu, mnasubiri tena mwaka mwingine. Kumbuka miaka itusubiri, na maana tunazidi kupoteza majina yetu, tunapoteza nchi yetu. Lakini sisi hapa watu wa ngumi, kwa sababu ni mchezo unamtegemea mchezaji mmoja mmoja, tuna uhakika tunao uwezo wa kuifikisha Tanzania sehemu kubwa kuliko hapa ilipo.
Kocha, wewe una experience, uwepo wa fight moja ama uwepo wa fight mbili ndani ya mkoa mmoja, hii kwako unaizungumziaje? Naamini una experience kwako, hii ishawahi kukukuta hii?
Mi imenikuta, lakini mara nyingi naona sio mbaya kwa nchi ambayo inaendelea.
Yaani fight inaweza ikapigwa Masaki, fight inaweza ikapigwa Tabata. Kwa sababu uzuri wa ngumi kwamba kila bondia na mashabiki wake. Mimi siwezi leo nikawa namshabikia bondia anaitwa fulani nikaacha kwenda kumwangalia nikaenda kumwangalia mwingine. Lakini pia ukiangalia kama jiji la Tanzania nadhani lina population kwa Dar es Salaam peke yake ni watu wengi sana. Kwa hiyo hata tu kama tunacheza mechi shamba la bibi, mwingine akaweka sijui katika uwanja wa nani huko, mwingine uwanja wa nani, siri kwamba bado watabaki wana Dar es Salaam wako wengi sana. Kwa hiyo mimi nadhani zinapigwa vizuri na mambo yanaenda vizuri na kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika, mechi zitapigwa na kila mtu atapata uwasaa wake, atapata uhalisia wake, zitaenda vizuri wala hakuna kitakachoharibika. Kwa hiyo niseme tu haraka haraka kwamba yanaweza akapigwa hata mapambano manne ndani ya siku moja.
Ndani ya siku moja
Mimi nishawahi kwenda katika,
makubwa ya kimataifa,
yanapigwa vizuri tu. Yanapigwa vizuri tu. Either tuangalie upande wa masponsor labda waliodhamini. Kwa mfano pambano hili kazamini huyu, lile kule kazamini huyu, kazamini yeye kule, kazamini na kule. Ndio unaweza ukawatofautisha kwamba bwana nyinyi content yenu utaichukua tarehe fulani, nyinyi tarehe fulani. Lakini mimi nina mdhamini wangu, wewe una mdhamini wako, yule ana mdhamini wake na anapata mileage vizuri. Kwa nini tusimamishe wengine? Uwezi ukaenda hospitali ukasema kwa sababu yule anatibiwa moyo na huyu asitibiwe. Wote wanatakiwa watibiwe, maisha yaendelee.
boxing imekuwa.
Vibaya mno, boxing imekuwa sana, japokuwa bado ina mambo mengi. Lakini ninachoona kingine ni uselfish uko mwingi upande wa boxing, kwamba watu kila mtu anaamua anavyotaka, anajisikia. Lakini pia nizidi kuwaomba tena serikali, sisi hatuwezi tukaaminika sehemu tukienda tu kwenda kuomba sponsorship bila wao kutia mkono au kusemea. Kwa hiyo mpaka viongozi wakubwa wa chama, serikali, lakini viongozi wa wizara husika, tuache tu kunenea mambo ya kisiasa, tunene pia katika michezo ambayo inaweza ikatutangaza kufika mbali zaidi kuliko hapa tulipo.
Wanasema ndio hivyo, mchezo wa boxing kwa umekuwa, lakini hali za mabondia bado ziko chini mno. Bondia anafariki mpaka analipwa 60,000, inakuwa taharuki kwenye nchi.
Kweli hiyo na mimi nilisikia, lakini pia tulijifanikiwa kufanya kikao na mheshimiwa naibu waziri na alizungumzia hilo jambo. Lakini kwanza niweke vitu viwili tofauti hapa, swala la kufariki na swala la huo mshahara wa 60,000, vitu viwili vinakuwa tofauti kidogo, kwa sababu yule bwana atangepewa bilioni 20 pale siku ile kama alikuwa ameandikiwa kufariki angefariki tu. Kwa hiyo mshahara wa 60,000 ukiukompea na uhai wa binadamu ni vitu ambavyo havibondi hata kidogo. Kwa hiyo hivyo kwanza tuweke pembeni, kwa sababu hata angelipwa shilingi 1000 akalipwa bilioni 30 angefariki kwa sababu alikuwa ameandikiwa. Labda tu ni kwamba mchezo umekuwa, lakini bado kuna underground. Kwa mfano masuperstar wakubwa hapa, kuna kipindi walikuwa bado zile show wanafanya mpaka bure kabisa, ili mradi kwanza mtu apate jina akue. Akishakuwa sasa, akishapata jina lake, ndio ile ukimfuata kwamba mimi nataka nikakuchezeshe nina milioni 2, atakwambia sitaki, nataka milioni 50, kwa sababu tayari ameshafanyaje, amekuwa. So hata engineer yule anaanzaga vidudu, anasoma shule ya msingi, anakuja sekondari, A level, anakuja degree ya kwanza, ya pili, ndio anafanyaje, anakuwa. Kwa hiyo na upande wa boxing watu wajue, na Watanzania wote kwa ujumla, naomba wanielewe kwamba kuna mabondia wanaoanzia chini, kuna wengine wanakuwa wanacheza bure kabisa. Yaani akisikia unafanya pambano anakuomba platform. Sasa hizi kocha, samahani, mimi naomba bwana nije kucheza japo hata bure, ili mradi na mimi jina langu lianze kwenda. Kwa hiyo ukiangalia ule mshahara wa yule dogo pamoja na maendeleo ya ngumi na nini mtu anatakiwa apewe ni ngumu, kwa sababu hata leo pale Marekani katika promotion ya Floyd Mayweather au labda ukiangalia katika promotion ya Salita ile, ukiangalia katika promotion labda ya kina Oscar De La Hoya ile Golden Boy, pale kuna mabondia ambao wanaanza, huwezi ukakuta eti main fight ni Canelo Saul Alvarez, lakini kuna undercard anacheza kule akalipwa mshahara kama wa Sauli. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo lile jambo lilitokea, tunaweza tukasema ni bahati mbaya, lakini pia nitachelea katika mambo ya afya, ni kuwa makini tu madaktari wetu wawe wanahakiki afya za mabondia kabla mabondia hawaja step on the ring. That is all.
Wanasema ili uwe promoter uweze kufit kwenye soko lazima uwe mnafiki, lazima uwe mnyonyaji uweze kufanikiwa. Kwako imekaaje? Imenyoka?
Hapana, sio kweli. Kwa sababu gani sio kweli? Mimi nimefanya promotion nyingi kidogo, nishaandaa mapambano makubwa. Yaani mimi nimefanya promotion kabla tena baadhi ya promotion hazijawahi kujitokeza wala hazijui kama zitakuja kwenye ulimwengu wa ngumi. Mimi nimefanya promotion, lakini pia mimi tangia nianze kufanya promotion sijawahi kumdhulumu mtu. Wala sijawahi kusema nimeenda sehemu nimemuongelea mtu ndo nipate ninachokitaka. Hapana.
Nadhani sio sahihi, ni kufuata tu misingi, taratibu na wewe mwenyewe katika promotion yako na watendaji wako mnaangalia mnafanya nini ili kitu kiende. Kwa hiyo sio kweli kwamba ukiwa mnyonyaji ndio utafanikiwa au utapata. Hapana, sisi ni wacha Mungu, bado tunaamini kwamba ukifanya jema japokuwa hakuna unachokipata utapata mbele, kwa sababu Mungu ana tabia ya kulipa kutokana na uliyoyafanya.
Kuna mara mapromota wa kibongo kuna sehemu tunakwama, mnakwama.
Sehemu kubwa sana udhamini.
Ipi?
Udhamini tu. Kwa mfano kama mimi Amoma Promotion nafanyaga mapambano yenye thamani karibia ya milioni hata 500, lakini pesa ninayoipata ni ndogo kuliko lile pambano. Lakini pia japokuwa huwa najitahidi kugusagusa huku wapi wapi, lakini bado ndio maana nasema serikali inabidi ijitoe kuhusu ngumi, kwa sababu ngumi ni mchezo ambao utaitangaza Tanzania kwa nguvu. Unakuta bajeti yako labda milioni 500, lakini hela ambayo unafanikiwa kuipata milioni 80, milioni 120. Kwa mfano kama bajeti ya Julius Indongo na Hassan Mwakinyo ilikuwa karibu milioni 200. Hayo unapata inakuwa haikizi, lakini still bado unapambana sehemu tofauti tofauti ili mradi ile pambano liende. Kwa hiyo kikwazo kikubwa cha mapromota hapa Tanzania sio kusemana. Bado wawekezaji ni wachache unakukilinganisha na football. Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya klabu hapa zinasajili kabisa wachezaji kutoka nje, na wachezaji wanakuja hapa wanafanya vizuri, wanalipwa vizuri, wanakula vizuri. Lakini ukiangalia kwa sababu gani? Pale kuna watu wanaweka hela. Mchezo wa ngumi dunia nzima unahitaji vitu vitatu tu. Unahitaji kwanza kuna mtu muweka pesa, unahitaji kuwe kuna TV, lakini pia unahitaji wachezaji wenyewe. Hapo ngumi zina hasa mshabiki hawezi kuja kama hamna hivyo vitu.
Shabiki
Hakuna TV, hakuna hela, hakuna mchezaji, mshabiki anakuja kufanya nini? Mshabiki akishaona, ujue mchezo wa ngumi unavutia kiasi kwamba hata sasa hivi ukaweka ulingo hapa uwanjani, ukaita watu wakapanda pale wamevaa glavu wakaanza kupigana, magari yanaweza akasimama, watu wakajaa hapa kwa wanashangaa. Lakini football ukiweka magoli kule huku na huku, mkama mnacheza one touch, watu wanapita tu wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo kuna vitu vya kuvifanyia comparison na unaona kabisa kwamba utofauti upo. Kwa hiyo ngumi ni mchezo ambao unavutia. Wewe angalia hata katika ugomvi, watu wakishakiingia, wewe bwana, wewe tunaenda mtu mbili, zikianza kupigwa pale lazima watu wajae. Wewe bwana, unaona. Kwa hiyo ni mchezo ambao uko attract sana katika society. Sisi tu kwamba tuna ulegalega kwa sababu baadhi ya viongozi na watu wengi wanaamini kwamba ngumi labda ni mchezo wa kihuni. Lakini sio mchezo wa kihuni. Mpaka Donald Trump, rais wa Marekani, sasa hivi alicheza. Alicheza mpaka kwenye mieleka. Na sasa hivi ni rais wa United States, dunia naweza tukasema. Kwa hiyo bado serikali inatakiwa ifungue tena jicho lake, kwa sababu kuna mapromota katika nchi nyingine wanapewa hela kutoka serikalini. Sisi tunachangia mapato ya serikali. Tuna kodi nyingi. Tunalipa sijui nini, unalipa hiki, unalipa hiki, mchezaji akicheza kuna kodi analipa, sijui nini, lakini sisi bado hatujaona return kutoka serikalini. Hatuna sisi hapa ukumbi mkubwa kusema Tanzania sasa tuna ukumbi wa ngumi kama uwapa wenzetu hata Zimbabwe pale.
Kama Kenya, nilifika Kasarani pale.
Sisi hatuna. Lakini tunalipa hela. Kwa hiyo ifike kipindi sasa serikali iangalie kwamba tujenge labda ukumbi za kisasa, mazingira yawe rafiki ya boxing. Unajua ukumbi wa boxing ukiingia ndani unapanda kabisa, unaenda kukaa juu, ringi unaiona kwa chini pale watu wanapopigana. Kule unakuwa ni special kwa ajili ya boxing. Kuna kipindi nilisikia zinataka kujengwa lakini sikuona follow up yake mpaka leo. Kwa hiyo tuwakumbushe pia watawala kwamba tunahitaji vitu vya kutufanya sisi tuendelee kucheza ngumi na tuifikishe Tanzania inapotaka.
Kocha Amoma, kuna watu wanaamini kwamba kwenye mchezo wa boxing hii ni ya kwao. Wewe upo kwenye upande gani? Yaani kwamba bila Amoma boxing haiwezi kusonga mbele. Bila mtu fulani kwenye kamati fulani jambo haliwezi kwenda. Awepo jambo ndio liweze kwenda. Kwako wewe hii unaipokeaje?
Hakuna, iko kitu hakipo. Mimi naamini kwenye boxing mtu yoyote anaweza akafanya makubwa kuliko hata yule ambaye legend.
Legend mimi.
Unaweza ukawa legend, lakini kuna vitu huwa vinaenda vinabadilika kutokana na mazingira. Unaweza tukasema kwamba kuna kipindi hata wakati tunasoma mashule tulikuwa tunaambiwa kuna baadhi ya vitu vinabadilika kutokana na mazingira. Kwa hiyo usifananishe boxing iliyopigwa mwaka 70, iliyopigwa mwaka 80
Tumeitoa huko vichakani tumeileta hapa.
mpaka hapa ilipofika, eti ukasema kwamba Huyu legendari au huyu nani, hapana, kwa sababu mimi bado naamini anaweza akaja mtu ambaye sio legendari, mwingine hajawahi hata kurusha ngumi kabisa, lakini akafanya mambo makubwa kwenye box kuliko hata hao ambao ni wakongwe. Kwa hiyo mchezo wa boxing unahitaji tu kujifunza kila siku na kujua nini ambacho unatakiwa ufanye, uzingatie nini, miko na taratibu zake, ukiitii basi mchezo wa boxing unakwenda. Mchezo wa boxing hauna mambo mengi kama watu wanavyouchukulia, wala sio completed kwamba sijui kusema kwamba huu labda ufanye hivi uwe hivi uwe hivi, hapana. Ngumi kila siku zinahitaji kujifunza. Ukiwa unafanya boxing ni kama somo la hesabu, kila siku lazima ufanye mazoezi ili mambo yako yakamilike. Ni hivyo.